Thalithu, ya tatu, an Abi Mulaih, kutoka kwa Abi Mulaih, na wako ambao wanasema qila Abi Malih, wal awwal aqrab Abu Mulaih. Qala, amesema dakhala niswa min ahli Sham, waliingia wanawake katika watu wa Sham, ala Aisha, kwa Aisha radhiyallahu anha, faqalat, akasema mimman antunna, nyinyi mnatoka kwa nani? Nyinyi wanawake mnatoka kwa nani? Qulna, wale wanawake wakasema min ahli Sham, sisi mnatoka Shamu, katika watu wa Sham, Syria huko, nchi ambazo zinasifikana kwa Uislamu. Na Syria ni katika nchi ambayo imeathirika kwa vita, kwa watu wake wamehama hama, wengine Yaman wako, wengine Saudia, wengine wamekimbilia sehemu ambazo watakazokuwa wamepata amani. Sisi pale Yaman pale siku ya mwanzo kufika tukawa tumeingia Aden. Aden inakuwa ni mjini yani, kwa ajili ya kwenda kusajili laini na kadha na vitu kama hivyo na huduma nyingine, tukaingia mjini yani. Sasa kufika pale tukawakuta wanawake walillahi alhamdu wazuri mashallah, lakini kwamba kuombaomba na vitu kama hivyo, tukawa tumeshangazwa sana. Baada ya kuulizia ulizia kwamba wa Syria na wana umoja wao hao, yaani wewe kama unataka kwenda kuoa unakwenda kuoa, inawezekana kwa pendo kuoa kwa dola 100 tu au kwa riali 100 za Yaman, lakini unaikiwa sharti unafunga ukiacha, lazima unafunga mkataba wewe mwenyewe, lazima ulipe sijui riali ngapi hizi. Kwa hiyo mahali inakuwa ni rahisi sana, lakini ukiacha unakuwa unajifunga mkataba mwenyewe, uachi kwa sababu uachi kwanza. Yaani wanawake wenyewe wazuri mashallah, utaachaje? Labda wewe wao wanafanya biashara kwamba iwe katika mazingira kama si rahisi, yani kusema kwamba unaacha au tabia ziwe ni mbaya, lakini kawaida unakuwa uachi, na labda ikushinde ile kuondoka naye, lakini kama mtu ambaye umeoa kisha una uwezo unaweza ukatoka naye. Sasa ni miji ambayo ilikuwa imeathirika kwa vita, kwa hiyo watu wake wakawa wamehama hama. Kama kuna kipindi hapa ilipotokezea siasa katika miji hii, wakahama watu wengine wakaelekea Somali huko. Somali ziko mbili, kuna Somali moja ina vita vita, kuna Somali nyingine ya Shimali sijui wapi ndio ambayo ilikuwa haina vita. Sasa sisi tulipokwenda Yaman tulikutana na Wasomali, wakatuambia kule kwenu kuna mikate inaitwa chapati Zanzibar. Akamwambia ndio tunao kule Wazanzibari walihama, wakaingia kule wakasema kwamba kuna mambo ya kisiasa, kwa hiyo wakahamia kule wakawa wanafanya biashara hizo za chapati, na amekuwa sasa hivi wana hela nzuri tu, sababu wao ndio waliingia na biashara hizo za chapati, na kabla yao hakuna ambaye alikuwa amekuja Somalia akauza chapati. Kwa hiyo kuna watu wamehama hama, wengine Uingereza, wengine wapi, wengine wapi, wengine wanasema biashara hiyo Somalia. Allahu musta'an. Naam, qalat, akasema la'alla kunna min alqura, huenda nyinyi mkawa mnatokea katika alqura. Inasomwa kwa kutua nini? Kutua dhamma kaf. Inasomwa kutua dhamma nini? Kutua dhamma kaf, alqura. Wanasema alqura ni buqati, ni sehemu allati yajtamiu fiha qura, panakusanyika vijiji vijiji vingi, ndio inaitwa alqura. Awil madina, au mji ambao unakusanyika miji mingine midogo midogo, ndio inaitwa alqura. Na wakasema vile vile wa kullu buqatin tajtamiu fiha almasakin walqura kama tutlaqu ala maqati'ati arifia, kama vile ambavyo hiyo alqura vile vile inaachiliwa katika zile sehemu za shamba, yani sehemu za shamba ndio inaitwa qura. Anasema nyinyi huenda mkawa mnatokea katika sehemu ambapo kuna vijiji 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 katika mji wa Sham, katika nchi ya Sham, allati Ambayo tadkhulu nisauha alhammam, yani katika vijiji hivyo manake inakuwa hakuna tamaduni zilizokuwa ziko sawa, manake inawezekana vyoo vikawa viko nje nje. Ndo anasema tadkhulu nisauha alhammam, wale wanawake zake wakawa wanaingia katika vyoo. Qulna naam, akasema ndiyo, yani vyoo vile ambavyo vilikuwa viko nje vile. Akasema ndiyo. Qalat Aisha, baada ya kuambiwa hivyo akasema, amma inni, ama mimi, sami'tu Rasulullah, mimi nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam yaqul, akisema, ma min imra'atin, hakuna mwanamke yoyote, takhla'u thiyabaha, atakayevua nguo zake, fi ghairi baitiha, katika nyumba isiyo kwa nyumba yake, illa hatakat ma bainaha wa baina Allahi ta'ala, isipokuwa mwanamke huyo anakuwa amevunja ile stara iliyokuwepo baina yake yeye na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hiyo anasema akhrajahu ashabu sunan, ameisimulia ashabu sunan, illa an-Nasai, isipokuwa al-Imam Nasai, wa Darimi, na vile vile amesimulia al-Imam Darimi, wa Tayalisi, na vile vile amesimulia al-Imam Tayalisi, wa Ahmad wa Ibn al-A'rabi fi mu'jamihi, katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 71, wal Hakim, na vile vile amesimulia al-Imam al-Hakim katika juzuu ya 4 ukurasa 288, wal Baghawi fi sharh sunna, na al-Imam al-Baghawi katika sharh sunna katika juzuu ya 3 kurasa 216 nambari 2. Wahasanahu huwa wa Tirmidhi, akaihasanisha yeye na al-Imam Tirmidhi. Waqala al-Hakim, na akasema al-Imam al-Hakim sahihun ala sharti shaykhaini, hadithi hiyo ni sahihi ya sharti zilizowekwa na mashekhe wawili ambayo ni daraja 4, hadithi hiyo kuambiwa ala sharti shaykhaini. Wawafaqahu Dhahabi, na akamwafiki al-Imam Dhahabi. Na tulisema istilahi hii al-Imam Hakim atakapokuja akatolea hukumu hadithi, akisha kaja al-Imam Dhahabi akamwafiki, maana yake kwamba al-Imam al-Hakim ameandika kitabu Mustadrak al-Hakim, akatoa hukumu kwa sharti za Bukhari na Muslim. Al-Imam Adh-Dhahabi akaja kufanya talkhis Mustadrak al-Hakim. Kwa hiyo akaangalia zile hukumu za al-Imam al-Hakim, akiwa kwamba zimewafikiana na yeye ndio anaziwafiki, ikiwa zinapingana na yeye anafanya nini? Anazikhalif, anamkosoa al-Imam al-Hakim. Fa asaba, kwa hiyo Sheikh Al-Albani anasema fa asab, basi na akapatia nani? Al-Imam Dhahabi katika kule kumwafiki, lakini hasa baadaye Sheikh Al-Albani amekuja na silahi wa huwa kama qala, hadithi hiyo imekuwa kama walivyosema wale hao. Walafdhu li Abi Daud, na lafdhi ya Imam Abi Daud katika juzuu ya pili ukurasa 170. Wa fi hadhihi alahadith, na ndani ya hadithi hizi raddun ala man qal, kuna raddi juu ya wale ambao wanasema la yasihu fil hammam hadith, haijasihi kuhusiana na hammam hadithi Ibn Qayyim, kama vile Ibn Qayyim fi Zad, katika kitabu Zad katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 62. Wama waqa'u, na yale ambayo walikuwa wametokezea fi dhalika, katika hayo, illa bisababi al-i'timad, isipokuwa kwa sababu ya kutegemea ala baadhi turuqi al-hadithi dhaifa, juu ya baadhi ya njia za hadithi ambazo zilikuwa dhaifu, wa adam istiqsa'i al-bahthi, na kukosekana kufanya uchunguzi wa bahthi an turqihi al-ukhra, kuhusiana na njia zake nyingine. Na hivi ndivyo ambavyo elimu ilivyo. Sheikh Al-Albani hapa anamkosoa nani? Al-Imam Ibn Qayyim. Al-Imam Ibn Qayyim yeye ametangulia kuliko nani? Sheikh Al-Albani. Na hivi ndivyo elimu ilivyo. Sasa akitokezea mtu mwingine alikuwa jahili anasema Albani nani bana? Albani nani? Sijui umefahamu. Albani nani au alichokisema ndo ambacho nitakalo kizingatie? Sijui umefahamu. Alichokisema kiko sawa au Albani amemtofukia adabu Ibn Qayyim, sio? Manake miji ikiwa kwamba inastahili pigwe takbira 4 inakuwa ina mitihani kweli kweli. Sijui umefahamu. Miji ikiwa inastahili pigwe takbira 4 inakuwa ina mitihani sana, kwa sababu miji yetu sisi inastahili pigwe takbira 4 inakuwa na mitihani sana. Sasa akionekana mtu wa sunna, yeye anajinasibisha na sunna kisha na usulubu kama watu wa bid'a, huyu atafahamishwa. Akiwa hajafahamishwa, a'radna anhu, sisi tunampuzia mbalini. Sijui umefahamu. Anafahamishwa, akitaka kufahamu basi atafahamu.
Kwamba dini haitakani kwamba ikabidhiwe kwa mtu. Dini inatakana kwamba mtu aiendeshe kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na ufahamu wa wema ambao ulikuwa umetangulia. Sio kwamba mashekhe wamesemaje katika lipi. Sisi tumefahamu. Sasa wewe unakuwa unazingatia katika hili, wamesemaje, wamesema hivi. Haya maulama wakubwa wamesemaje? Au jambo lirejeshe kwa maulama wakubwa. Ukihudhurishiwa kauli za maulama wakubwa. Sasa ndo hapo tunaposema kwamba tusiwe na uslubu watu wa bid'a. Watu wa bid'a ndo ambao wenye uslubu huo. Yaani kama hapa wakisikia kwamba Albani anamkosoa Ibn Qayyim, wao wanasema Albani ndo nani bana mbele ya Ibn Qayyim. Huu ni uslubu wa watu wa bid'a. Watu wa sunna wako hivyo. Watu wa sunna wao wana kaida wanasema naduru ma'al adilla haithu darat. Sisi tunazunguka na dalili pale ambapo unapozunguka. Ndio watu wa sunna walivyo. Sio kwamba watu wa sunna akasema mtu fulani basi mtu tena ananywea. Itakuwa maneno haya ndo kama yale ambayo maswahaba anaambia Abdullah ibn Abbas au Abdullah ibn Mas'ud kama sijasahau, anaambia amesema mtume wa Allah. Wao wanamwambia asema nani? Abu Bakar. Yeye anarejesha kwa mtume, yeye anasema amesema Abu Bakar. Sasa huu sio uslubu watu wa sunna. Sio uslubu watu wa sunna. Hii radi tangu masahaba huko wamepinga. Sijui umefahamu? Wewe ikiwa msimamo wako ni huu, akesha ukaukhalifu msimamo, unatakana urejeshwe. Kwa nini wewe umesema kwamba jambo hili halifai? Akesha kwa nini wewe umeliingia? Sijui umefahamu? Unaposema kitu fulani haramu, akesha wewe ukakiingia, ina maana urejeshwe katika usawa. Kwa nini ukakiingia kitu hichi na hali ya kuwa umesema ni haramu? Manake antovuka adabu na kadha na vitu kama hivyo. Hebu fattaqullaha ibadallah, muogopeni Allah, mjue kwamba kuna siku waje atarejeshwa mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa al-Imam Ibn Qayyim yeye ni alim tunajua, tena ni muhaddith, tena kwamba amefanya kazi iliyokuwa kubwa sana, lakini kuna pahala anapatia na kuna pahala anafanya nini? Anakosea. Al-Imam Shafi kadhalika vile vile. Maana nimemtaja Imam Shafi maana ndio wengi katika miji yetu hii wao katika madhehebu ya nani? Ya Kishafi. Sasa tunaposema kwamba katika masala haya al-Imam Shafi hajapatia, basi watu wanakuja juu. Nyinyi mnategemea Albani, mnategemea sijui Ibn Uthaymeen, mnategemea sijui Ibn Baz, sijui mnategemea Muqbil, sijui mnategemea wao nani mbele ya Shafi? Shafi ni gogo katika magogo ya maulama, lakini wao ndo ambao walikuwa wameelekeza watu kwamba msichukue kutoka kwetu sisi mpaka mujue wapi sisi tumefanya nini, tumechukua, tena kwa dalili ipi. Sasa ikiwa wao wametuelekeza hivyo, vipi kwamba waje watu sasa hivi wao wanakosea kisha asirejeshwe? Wakirejeshwa hawa wanawarejesha na mbele wanatofuka adabu. Si jambo la sawa, si jambo la sawa, bali patumike nidhamu na patumike utaratibu ambao ulikuwa ni mzuri na hali ambayo ilikuwa sawa katika kurejeshana katika njia ambayo ilikuwa ya sawa. Na watu wa bid'a huu ndio uslubu wao. Watu wa bid'a huu ndio nini? Uslubu wao. Lakini mtu yoyote alifungamana na elimu kwa misingi iliyokuwa sahihi, kwa misingi iliyokuwa sahihi, lazima mtu huyo atakuwa amekaa katika njia iliyokuwa sahihi, kwa sababu atajua elimu ndio ambayo inamuongoza katika misingi iliyokuwa sahihi. Sasa hawa watakaosema wale ni Albani tu, wale ni Ibn Taymiyyah tu, wale sijui Madakhila sijui wale sijui kadha wale kadha, fahamu kwamba mtu atakayesema maneno hayo ima na mapepe ya watu wa bid'a. Inawezekana kwa pengine alilinganiwa akatoka katika bid'a, lakini bado yale malepelepe yale na mapepepepe bado yuko nayo. Sijui umefahamu? Muislamu atakane awe hivyo, na talibu ilmi sana ujishughulisha na elimu atakane awe hivyo, bali atakana awe katika mazingira ya kufungamana na misingi ya elimu. Naam. Mwingine atauliza katika masala haya, sasa mfano mtu unapotatazika jambo sirudi kwa mashekhe.
Unapotatizika na jambo unatakana urudi kwa maulama, kwa ahlul ilm. Ikiwa manake kwa wao kuna dalili, basi unatakana kwamba ushikamane nayo dalili na urudi kwa wao pale ambapo itakapokuwa kwamba masaili yamekutatiza, urudi kwa wao. Lakini labda umerudi kwa wao ikawa kwamba kuna kutokusibu katika haki, basi wewe unatakana ushikamane na yule ambaye alikuwa amepatia katika jambo la haki, kama ambavyo ahlul ilm walivyokuwa imeelekeza jambo hilo. Na ukimwona mtu anawapinga hawa maulamaa, hususan hawa almuasirun ambao walikuwa wamekuja, al-Imam Ibn Baz, al-Imam Al-Albani, al-Imam Ibn Uthaymeen, al-Imam Al-Wadi na wengineo, kina Sheikh Rabi na wengineo katika maulama wa Sunna wal Jamaa, elewa kwamba mtu huyo atakuwa na athari za watu wa bid'a, atakuwa na athari za watu wa bid'a, kwamba anajulikana kwamba huyu ni alim min ulama ya ahli sunna wal jamaa, kisha yeye akasema nawaendekeza tu wanachuoni wenu na kadha na vitu kama hivyo, wao hum rijal wa nahnu rijal, yani kwa maana yeye anajipamanisha sasa na Ibn Baz, yeye anajipamanisha sasa na nani? Na Ibn Uthaymeen, yeye anajipamanisha sasa na Albani, kwa maana Albani mwanamume na mimi mwanamume tu, sijui umefahamu. Sasa huyu ndo ambaye anahesabika kwamba ametovuka adabu kwa nani? Kwa wanachuoni. Kwa hiyo hili jambo linatakana kwamba lifahamike katika mweko wake na lifahamike vizuri, na elimu kila ukisoma wewe inakufunza adabu hata kwa wanachuoni. Sijui umefahamu. Inawezekana ukasoma ibara za ahlul ilmi wakati huo ushakuwa na malaka ya kufanya bahthi wa takhriji. Sasa ukakuta labda unatafuta kitu, unasema hichi kitu mbona kimezoeleka, hichi kikoje? Kwa hiyo ukarudi katika vitabu ukajua kumbe hichi kimechukuliwa labda kwa al-Imam al-Ghazali. Kwa hiyo sasa ukamwangalia Imam Ghazali ametegemea dalili gani katika masala haya. Kwa hiyo wewe sasa ukakuta kwamba hakuna dalili ambayo alikuwa ametegemea isipokuwa ni rai yake na mawazo yake. Kwa hiyo hata kukosoa kwako inawezekana kwamba kuna adabu katika jambo lile, kwamba katika hili hawa wametegemea nini? Maneno ya Ghazali, na katika hili hakuna kusibu katika haki. Na ndiyo dini itakuwa inahifadhika. Dini itakuwa inafanya nini? Inahifadhika. Na yoyote ambaye atakayekuja amejitahidi, mtu amekuja amejitahidi katika dini lakini akakosea, huyo atakana arejeshwe katika sawa, ili watu wapate kupambanukiwa na haki. Sio kwa maana alosema mtu fulani, lakini huyo fulani nani mbele ya haki? Sijui umefahamu. Huyo fulani ni nani? Maana hata kama mimi nawaambia jambo fulani kadha, akisha nyinyi baada ya kuangalia katika bathi mkakuta kwamba hichi kitu alisema hakiko katika usawa, nyinyi mtakana mfuate haki. Sijui umefahamu. Msiniangalie kwamba mimi nimesema kitu fulani, la, dini haiko hivyo. Yaani kwa sababu kila mmoja anapatia na kila mmoja anafanya nini? Anakosea, isipokuwa haki ndio ambayo inatakana kwamba iangaliwe na irejeshwe katika haki. Hichi kipengele kilichofuata ni kikubwa sana, na naiona hali ya hewa kama manake haijakaa vizuri. Nilitaka kwamba hichi kipengele nikimalize kwa sababu kuna vitu muhimu hapa katika hichi kipengele hichi, hii adabu 23, ambao kuna vitu muhimu ambavyo vilikuwa vipo, lakini wacha tufikie hapo. Wacha tufikie hapo, tukija biidhnillah tabaraka wa taala tutakuja kuendelea na kipengele au adabu 23. Na kubwa ya mwisho haya ilikuwa ni nasaha ambazo zinahitajika kushikamana nazo kwa kila ambaye alikuwa amefungamana na elimu, pamoja na kuchunga heshima na nidhamu ya elimu inapomuongoza, kadhalika vile vile na kuitizama haki. Na kubwa watu wasome, watu wafanye nini? Wasome, wasifanye uvivu katika jambo la kusoma kabisa. Wajitahidi sana, wawe na ihtimamu kubwa ya kusoma, ya kufanya muraja, ya kuhakikisha kwamba mtu katika masala ya kielimu anapiga hatua na anasema mimi najipa mwaka huu mwaka baadaye nitakuja kujikagua mimi mwenyewe nimefikia wapi katika elimu. Basi ukiwa unafanya hivyo utafikia pahala ambapo palipokuwa pakubwa. Lakini ikawa kwamba huna ihtimamu, huna bidii ya kusoma, na kuwa kwamba ni mtihani sana. Juhudi inahitajika kubwa sana ya kusoma. Kuna watu wanasema juhudi inahitajika, sio? Ya nini?
Ya dini, juhudi ya dini. Sasa Waislamu wanatakana wasome, fahamu? Waislamu wanatakana wafanye nini? Wasome. Utoweza kufanya juhudi ya dini bila kufanya nini? Bila kusoma. Na watu wakisoma wakifahamishwa kwamba hili sio sahihi, hili sio hivi, watu ndio watafika yale mabaya yote watayaacha, yale yalikuwa sahihi yote watashikamana nayo. Wewe unaona kama watu hawafahamu, watu wanafahamu, na watu wanabadilika kila leo, wanatoka katika yale ambayo walikuwa kunayo, wanakuja katika njia ambayo ilikuwa sawa. Rafiki yangu Mula unaambia kwamba sisi tunapiga kelele misikitini tu, kwa nje hakuna kelele ambazo zinazowafika watu wa usiku, lakini zinafika kwa nje. Kwa nje pia zinafanya nini? Zinawafika kwa namna ambazo watu wanazifanya wale walimu wafikishia watu wa nje. Na wewe ikiwa umefungamana na elimu, akesho ukapita sehemu ukamkuta mtu anafanya jambo liko sila sawa, mweke sawa kwa njia iliyokuwa nzuri kabisa. Wewe umemweka sawa yule mwingine ametokezea amemweka sawa yule mwingine ametokezea amemweka sawa. Baadhi ya wakati unamuona tu mtu unajua huyu akisoma dini huyu atakuja kwa mtu mzuri sana. Usimwambie kile ambacho unachokiona katika nafsi yako. Wewe ukisoma dini wewe unajua kwa mtu mmoja uko vizuri sana katika dini. Unajua kuwa kwamba katika hali nyingine kabisa huenda kauli yako ile Allah akaitia baraka, akaitia nuru, yule mtu akaathirika na kauli ile, akaanza kufuatilia sasa masala ya kusoma dini. Sijui umefahamu? Akasoma dini ikawa ni sababu ya wewe kupata hidayah, yani yule mtu kupata hidayah kwa kupitia ile kauli yako. Allahu